Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakutafuta mkutano vizuri mtandao kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na mwanadada Wema Sepetu hapa pamoja na ABBYCHAMI. Baada ya ABBYCHAMI kuwa amefanywa interview akasema kwamba jamani, mimi vitu vingi ambavyo vinazungumziwa kwenye mitandao ya kijamii huwa navipotezea. Yaani manake ukitaka ujibizane na kila mtu au usome kila articles ambazo zinakuwa zinaandikwa kwenye mitandao ya kijamii, mwisho wa siku ni kujipa pressure na kuja kufa mapema. Kwa sababu unakuta huyu anaandika hiki, huyu anaandika kile, na ujue ustaa ni gharama kweli kweli. Kama ambavyo watu wengi wanalalamikaga ustaa ni mzigo, unajikuta unaishi labda maisha yako, watu wanakufuatilia, wanakusema, wanafanya nini. Kwa hiyo kina Wema Sepetu ni miongoni mwa mastaa ambao wamepitia situation ambayo ni ngumu sana. Ukiishiwa tu pesa kidogo unachekwa, ukipanda hata bajaji wanasema huna chochote, wanakucheka. Yaani ustaa ni mzigo, unashindwa kuishi maisha yako halisi kwa sababu ya jina ambalo upo nalo. Kuna wakati mwingine unatamani kwenda hata dukani kununua vocha shilingi 500, lakini unasema kwamba sasa nikienda kununua hii vocha 500, nilikuwa na shida tu haraka haraka nimpigie mtu, lakini nikienda dukani kwa mangi nikiomba vocha 500 tayari taarifa zitasemekana nimeshafulia na nunua vocha za shilingi 500. Kwa hiyo ustaa ni pressure, ustaa ni mzigo, ustaa ni kitu ambacho kiukweli watu wengi, kuna watu wengine mpaka nafikiaga hatua sasa kama da najuta kujulikana. Kwa mfano Paula anasema kwamba yeye kuna moments anakuwaga analia, anaanza kusema kwamba najuta kujulikana, najuta kuzaliwa na mama ambaye ni star. Ningekuwa tu ni mtu ambaye ni wa kawaida, huenda haya yote yasingekuwa yananikuta. Kwa hiyo unaona sasa mtu anajutia ule ustar, anaona ni mzigo kweli kweli. Sasa ABBYCHAMI baada ya kuongea kauli, Wema Sepetu akaja akasemaje? Na ukweli utakufa mapema, akacheka honestly kabisa. Yani ni ukweli usiokuwa wazi. Genius, nampenda huyu mtoto. Too innocent, hana habari, nampenda sana. Wasema kwamba ukikaa sana na wazungu unakuwa na akili ya kizungu na wewe pia. Wasema huyu dada ananifurahisha sana. Yupo kama mtoto yani, hata ajali anavyoongea wabongo, ajali anajua mtu akiwa anakuongelea kama sio wa lugha yako huwezi umia. Angekuwa mbongo yangemchoma hivyo. Wabongo tupunguze maneno, mwenzenu huwa hajali kabisa mjue. Yaani mnamzungumzia kwa mabaya lakini yeye hajali. Wema Sepetu nawe pia si kwa unazungumziwa hivi hivi. Kwa hiyo manake wewe unachokiongea ni ukweli, maana ustaa ni mzigo. Huyu binti bado ni mdogo sana. Kuvumilia yote ambayo anakuwa anapitia ni kazi. Kwa hiyo anaongea kitu ambacho ni real. Basi kwamba mlitaka aseme alilia siku nzima. Yeye kaongea kistar, kaongea kikubwa kwamba vitu vyake, vitu vingi huwa anapotezea kwa sababu anajua akiendelea kufuatilia atakufa mapema. Kwamba jamani binti yangu hata neno kufa mapema haelewi, yani anaongea si anaongea kidhungu. Kiukweli haka toto mimi nakapenda sana the way kalivyo, mpaka nafurahia. Wasema oh yeah, ABBYCHAMI keep your head up, achana na wavuta bangi wa Tanzania, wewe pambania ndoto zako za mziki uweze kufika mbali kabisa. Yani hawa watu usiwasikilize hata kidogo. Mtu ukana ukweli asingesikia na asingelizungumzia. Kalichomwa jamani, kaliumia. Kwa hiyo lazima kajifanye tikako smart, hakataki kuzungumzia wala kutoa kiki kwa watu. Kuona aliona ila amepotezea tu, maana haimsaidii na wala haina faida yoyote kwake. Ndio ujue huyu msichana yuko smart na sharp, yani yuko vizuri mno. Kaliona lakini kameamua kupotezea kama vile hakakuona, ila kuona kaliona na kama kumia kaliumia pia. Wasema very genius. Huyu ni genius mtoto. Majibu yake tu kwanza unaona jinsi ambavyo yamenyoka, yani yuko vizuri sana na kukubali mno akatoto mimi. Wasema God bless you my sweetheart. Mwenyezi Mungu akubariki binti, wewe uko na akili sana. Uko na akili. Kwanza huyu ni nani jamani, please. I love you ABBYCHAMI, nakupenda kweli kweli, mtoto mzuri, nakupenda sana. Wasema kwamba kwa hiyo Marioo na GIGY Money povu liliwatoka bure, hakusikia chochote, ila ABBYCHAMI anadharau jamani. Yaani Marioo na kuongea kote kule, GIGY Money akaingia live akaongea mengi, lakini kumbe hata huyu binti hakuona chochote. Ila kweli kuna watu ambao wanajua kukera, yaani huyu binti anajua kukera sana, amewakera mpaka amewakera tena.
Wasema haha, kweli interview hakusoma ila alisoma japo kimoyomoyo. Una akili sana Abby Chami, umeongea kwa akili na maneno mazito. Wasema hivi unajua kila kitu na huo uzungu wake usio fululiza hakatoto ni kaongo eh? Ni kaongo sana jamani, tuacheni masiara, ni muongo. Wabongo punguzeni maneno. Nilikutana naye Oasis mwaka jana. Abi is so sweet yani. Ni mstaarabu, halafu yuko very friendly, hana matatizo na mtu. Nyie tu ndo mnapenda kukuza mambo, lakini ubinti hana shida kabisa. Mimi nakapenda mno. Kwa hiyo hata ile comment yangu hujaipata jamani. Wasikawa ni muongo huyu mtoto, yani asifanye sisi ni manguchilo, aache uongo bana. Eti sikuona, hukuona kitu gani? Hukuona wapi? Hukuona saa ngapi? Acha kuongopea watu. Wasema nasemaje? Nasemaje? Aliona ila tu alijikaza. Aliona lakini ikabidi avumilie asije akajikuta anaharibikiwa, asije akajikuta mambo yanakuwa ndivyo sivyo. Wasema kwamba jamani, nasemaje? Huyu binti yuko smart sana jamani, kana akili mno. Kana akili mno. Wasema kwamba kwa kweli maisha haya mimi ndo najua. Mimi ndo najua. Mimi ndo najua huyu binti ana maana gani kusema hivyo, lakini ukweli ni kwamba ni kaliyasoma, kaliyasikia na kanalia kila kukicha, ila Mungu tu akape akili za hivi hivi, kaonyeshe uimara wa akili yake na utimamu wa akili yake. Mungu akajali afya njema siku zote, kaendelee kuwa na msimamo wa hivi hivi. Bwana, hizi ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini sasa, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pia 2GETHER Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kwa kabisa na pale zote sisi tunapita nazo kila wakati kwa baadaye, endapo Mola akijalia kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you wasusimi kwa info zaidi na zaidi. Mimi Tokeli Mr. Beto wako wa kila siku, sahau kulike na comment ili kuendelea kuenjoy kila wakati. See you once you see me again. Ciao.